Ukiwa online naomba unisikilize vizuri mmeo. Nimekumisi sana mke wangu. Yaani hapa nilipo hali yangu ninavyojihisi, naona kabisa kuna vitu haviko sawa. Na hisi testosterone zimeshaanza kuchangamka. Kwa jitahidi mama, kabla mambo hajaenda kuchacha. Na unajua kabisa wewe ndo ndimi yangu, limao wangu, maimbilimbi. Jitahidi basi uweze kurudi ili tuweze kuchachua hivi vitu. Na kama kutoka kuna emergency maybe utachelewa kurudi, just tell me, nitakuja huko for a moment and then nirudi. Serious, I need you. Take care and I love you. Ah, shetani yupo. Shetani yupo. Ninaona kabisa ameshaanza kupiga misele. Anaenda kushoto, anarudi kulia. Anaenda kushoto, anarudi kulia. Lakini mimi niwezi. Nakaza. Yeah. Mijeshi nakaza.
Naomba uniambie kwa nini unanikimbia? Kwa sababu wewe sio wa kwanza. Hata huko nilipotokea, kila mtu ananiona ananikimbia. Hebu nieleze sababu ni nini mpaka nyinyi mnanikimbia?
Yaani wewe ulishakufa. Juzi tu tumekuzika. Hata arobaini yako bado. Na ndio maana kila mtu anakukimbia.
Kwa hiyo ina maana mimi nilishawahi kuishi hapa kabla, si ndio?
Wewe ni Stambui.
Sitambui. Okay. Unaweza ukanipeleka nilipokuwa ninaishi hapo awali?
Hivi mna uhakika nacho mnachokiongea kweli?
Ndio, kwa 100%. Tena kwa macho yetu.
Yaani kiukweli mmefanana sana. Ukimwona yeye na jinsi ulivyo wewe. Sasa
Mzee atarudi lini?
baada ya wiki 2.
Kuna habari mbaya sana na za kushangaza.
Endelea.
Ameingia mgeni mchana wa leo anayefanana sana na Stambui. Tatizo sio mgeni, ila kwa nini baada ya kifo cha Stambui aje mtu anayefanana naye? Kutakuwa na tatizo.